Mjumbe huyo wa kamati kuu ameeleza hayo wakati alipofanya ziara ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa bandari ya Tanga inayojengwa na kampuni ya China Harbour.
Maana bandari hii ya Tanga ikifanya vizuri imesaidia sana uchumi wetu Tanzania kwa kiasi kikubwa sana, na lazima ifanye vizuri.
Katika hatua nyingine, makamu wa pili wa rais ameuagiza uongozi wa mamlaka ya bandari Tanzania kuchukua hatua ya kuitangaza bandari hiyo ili itakapokamilika wafanyabiashara pamoja na watu kutoka nchi jirani waweze kupitisha mizigo yao kwa urahisi.
Tusiogope kutangaza kwa sababu hatujamaliza, tuanze tu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Tanzania Eric Hamisi amemweleza makamu wa pili wa rais kuwa
Bandari hii inaweza kuhudumia vizuri sana ukanda wa kaskazini, nchi za Rwanda, Burundi.
Naye meneja mradi kutoka kampuni ya China Harbour Liu Wei amemhakikishia mlezi wa mkoa wa Tanga kuwa kampuni yao itajenga bandari hiyo kwa kuzingatia viwango na vigezo, ambapo itakapokamilika itasaidia kutatua changamoto ya kupunguza gharama na muda ushushaji wa mizigo.
First, it is make everything is much more safe, and second is saving the cost and the time.
Akiwa katika ziara hiyo, makamu wa pili wa rais alipata fursa ya kusalimiana na wananchi wa shina nambari 1 kata ya Usagara na amemwagiza mkuu wa mkoa kuipatia ufumbuzi changamoto iliyowasilishwa na wananchi hao juu ya majengo ya bandari yanayosababisha athari kwa wakazi wa maeneo hayo.
Nimwagize mkuu wa mkoa na kamati yake, majengo hayo ambayo yanatumika visivyo wayashughulikie mara moja kwa utaratibu unaofaa.
Wakati wa mchana, mlezi huyo wa mkoa wa Tanga amewasili katika ukumbi wa mikutano wa Legal Naivara kwa ajili ya mkutano wa majumuisho uliowashirikisha viongozi na wanachama kutoka ngazi ya shina hadi taifa. Akizungumza katika mkutano huo wa majumuisho, Mheshimiwa Hemed amewataka viongozi wa mkoa wa Tanga kukaa pamoja na kuangalia upya hatua bora kuchukua ili kuinua kiwango cha elimu kwa wanafunzi wa mkoa huo. Kuhusu swala la kurejesha hadhi ya uchumi wa Tanga kupitia sekta ya viwanda, makamu wa pili wa rais ameuagiza uongozi wa mkoa wa Tanga kuwa
Mimi naamini sana Tanga, viwanda tulivyo navyo, tukiendelea kuboresha na viwanda vingine, tunaweza tukafanya kazi nzuri sana.
Kwa upande wao viongozi wa majimbo Mheshimiwa Ummy Mwalimu na Mheshimiwa Juma Aweso wamemweleza mlezi wa mkoa huo kuwa kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga wanampongeza mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuendeleza sera ya elimu bure pamoja na kutekeleza miradi mingine ya maendeleo.
Yalianza kupita maneno na tetesi za uongo kwamba Rais Samia Suluhu Hassan anakwenda kufuta elimu bila malipo. Tunashukuru sana, milioni 187.3 zimekuja kwa miezi miwili tu Tanga mjini, mwezi Julai na mwezi wa 8.
Mheshimiwa Rais ametuongezea bilioni 207 kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo la maji. Hivi nani kama Mama Samia Suluhu Hassan?
Mheshimiwa Hemed amekamilisha ziara yake ya siku 5 mkoani Tanga na kutembelea wilaya 5 akiwa mlezi wa mkoa huo. Nikiripoti kutoka Tanga mjini, Kasim Abdi, ofisi ya